الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban tunaendelea na Bulughul Marami. Tuko katika mlango unazungumzia habari ya masharti ya sala, babu shuruti sala. Naam, jana tulisimamia hadithi ya Jabir anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha qala lahu, alimwambia idha kana thawbu wasi'an, itakapokuwa nguo ni pana, faltahif bihi, basi jizungurishie nayo, yani fi sala. Walimuslim, na katika mapokezi ma Muslim, fakhalif baina tarafaihi, pitanishe baina ncha mbili, ncha zake. Wa in kana dhayiqan, lakini kama nguo hiyo itakuwa ni ya dhiki, yani nyembamba, inabana, basi fattazar bihi, ivae izungushie kiunoni, kwa maana izari. Muttafaqun alayhi. Walahuma min hadithi Abi Huraira, la yusalli ahadukum, asisali mmoja wenu, fi thawbi wahidi, katika yani akaswali na nguo moja tu, laisa ala atiqihi minhu shay'un, na akawa hana kitu chochote katika mabega yake. Naam, hadithi inafuatia ambayo tunaianza leo, wa an Ummi Salama, kutoka kwa Ummi Salama radhiallahu anha, annaha, hakika yeye huyu Ummu Salama, saalat, alimuuliza annabiy sallallahu alayhi wasallam, annaha, hakika yeye nani? Ummu Salama, saalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Ummu Salama radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atusalli, je, anaweza kusali almar'a, mwanamke, fi dir'in, na dera, kwa Kiswahili dera, wa khimari, na ushungi, bighairi izari, pasi na kuwa na nguo ya chini, yani izari. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana dir'u, itakapokuwa hilo dera, sabi'an, limeenea, kwa maana pana, sabi'an, limeenea mwili mzima pana, na isitoshe yughatti dhuhura qadamaiha, yughatti, dera hilo linafunika, yughatti linafunika dhuhura qadamaihi, yani miguu yake. Miguu ya kusudia hapa inaingia mpaka visigino. Wa an Ummi Salama radhiallahu anha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye Ummu Salama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atusalli almar'a, je, mwanamke anaweza kusali fi dir'i, na dera. Dir'i imefasiriwa na wanazuoni wanasema huwa thawbu yashbihu alqamisu, ni nguo avaa mwanamke lakini yafanana kama ikanzu. Kwa Kiswahili hata ukisikia siku hizi dera dera, wanawake dera dera dera, yani ni nguo ambayo anavaa mwanamke iko katika hali ambayo pana pana, haina mshono wowote labda wa kufanya apendeze. Ni kama kanzu hizi zetu tunaovaa wanaume. Nafikiri kanzu haina manjonjo yoyote, unaivaa tu. Kwa hiyo dera inafanana na kama kanzu, lakini kwa mwanamke itakuwa inaitwa dera, kwa Kiswahili madera madera. Kwa hiyo Umu Salama alimuuliza Mtume salam, atusalli almar'atu fi dir'i, je, mwanamke aweza kusali na dera, akavaa tu lile dera akasali nalo, wa khimari, na ushungi. Kwa hivyo kavaa dera lake, alafu juu kichwani akajifunika ushungi. Wa khimari, khimari ni ma yughatti bihi ar-ra's wa rukba, ni ile nguo ambayo inamfunika mwanamke shingo yake, yani kichwa pamoja na shingo. Atusalli almar'atu fi dir'i, je, mwanamke anaweza kuswali na dera, wa khimari, na ushungi tu, bighairi, pasipo na izari. Izari kwa maana nguo ile ambayo atajifunga hapa chini, kuanzia kiunoni kwenda chini, labda kanga Au kitenge au kitu kama hicho, bighairi izari. Qal, akasema Bwana Mtume salam, itakapokuwa hilo dera, idha kana dir, hilo dera hilo sabighan, sabighan, kwa maana limeweza kufunika mwili wote, alwafi alam, limetosheleza mwili mzima, linamfunika mwanamke huyo, na isitoshe yughatti dhuhura qadamaiha, na linamfunika miguu yake. Yughatti tuseme dhuhur nakusudia miguu hii, ukasema batni yani mpaka huku chini. Sasa dhuhur yani hapa juu, miguu hii inafunika yote, na wanasema nazuoni ni kwamba inaingia ndani yake mpaka visigino, kwamba inafunika lile dera miguu yote pamoja na visigino. Kama ni hivyo, yughatti dhuhura qadamaiha, dera linafunika miguu yake mwanamke including visigino, basi ni ruksa mwanamke huyo kuswali na dera hilo. Akhrajahu Abu Daudi wa sahahahu al-imma, wakaisahihisha al-imma na wakufahu, kwa maana wakasema kwamba hii itakuwa ni maneno ambayo yamemaliza kwa sahabi. Naam, miongoni mwa faida hadithi hii anasema Ibn Uthaymeen katika sharhi yake hii Fathu Dhul Jalal wal Ikram ni kwamba jawazu salatul mar'ati fi dira, yani inajuzu mwanamke kuswali na dera, lakini ni kwamba yushrat, ni inashurutishwa an yughatti dhuhura qadamaiha, iwe dera lile linafika mpaka chini ya miguu yake, kwa tofauti na ile hali ambayo itakuwa kinyume na mwanamume. Na vile vile katika faida nyingine anasema Sheikh Uthaymeen, jawazu nuzuli thawb almar'at ila asfali min al-ka'b li'annahu min darura wa min darura taghtiyatu dhahr al-qadam. Kwa mwanamke inajuzu nguo yake ikashuka mpaka chini ya ankles mbili, vifundo viwili hivi ikashuka. Kwa nini? Kwa sababu kama ilivyokuja riwaya kwamba nguo ya mwanamke kama ni dera sawa, lakini ifunike miguu. Kwa ina maana itashuka mpaka chini ya ankles mbili. Kwa mwanamke kuvaa nguo sampuli hiyo ni jaiz, bikhilafi rajul, lakini tofauti na mwanamme, la yuhillu lahu an yanzila qamisahu au izarahu ila asfali min alka'baini. Ama mwanamme yeye kama inavyojulikana kwamba nguo ya mwanamme kama katika riwaya zilivyokuja, libasul mu'min ila nisfu saqaihi, avae lakini mpaka nusu ya muundi wake. Sasa mwanamke kuburuza dera lake, nguo yake yameruhusiwa, lakini mwanamme kama zilivyokuja riwaya mbalimbali zenye kukataza suala hilo. Almuhimu, tumepata umuhimu wa mwanamke namna gani atakikana avae katika swala yake. Baadhi ya maulamaa ukienda katika vitabu vingi wameeleza hili, wakasema mfano Al-Albani rahimahullah ametunga kitabu hasa kwamba hijabu almar'at almuslima fi sala, kwamba mwanamke vazi lake Muislam katika swala. Sasa akaeleza maelezo mengi, lakini hadithi hii ndiyo ambayo inachukua nafasi mwanamke avae dera au nguo ambayo itakokuwa ni wasaa, isiwe nguo inambana na isiwe nguo ambayo yenye mapambo, isiwe nguo. Almuhimu, ziko shuruti nyingine mbalimbali, lakini hii ndiyo muhimu zaidi. Wa an Ummi Salama radhiallahu anha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam atusalli al-mar'atu fi ad-dir'i wa khimar bighairi izar qal idha kana ad-dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha. Akhrajahu Abu Daudi wa sahahu al-aimma wa aqfahu. Naam, tutasimamia hadithi hii moja tu leo.